What is appearing in some of the local dailies. Because today we've been invited to news by some of the local dailies questioning where our party leader is. With permission from my party leader, the Senator Dr. Oburu Oginga, I want to assure you the party leader is very okay, is fine. And you know, when people start questioning about the whereabouts of somebody, that tells you how important that person is, isn't it? So we take pride in that. We are very happy that our party leader continues to attract news. He's becoming one source of news that everyone wants to look up to, and we want to assure you that he is very okay. And tomorrow we'll be seeing him somewhere in the alma mater of his late father, speaking and roaring. Thank you very much. And we will welcome you another day. Vijana hoye! ODM! ODM Youth! ODM Youth! Na iwe hivyo. Asanteni sana.
Na chama ni ya Oburu Odinga.
So ile wakati ambayo unaondoka unaenda kule unapiga chama chake vibaya na kukiita majina mabaya, baba ya kuangalia na huzuni. And so the energy that mimi kama Alionya na put in, I am not putting that energy because of my stomach. I am not putting that energy because of my interest. Tuna put hii energy ndio hii chama ya baba iweze kukaa miaka zingine 20. Na bila asante, na bila mimi na wewe, because sisi ndio the young people of the party. We have the millennials and the Gen Zs. We are in our 20s, some of us are in our 30s. Tuko na miaka zingine 30 za kuishi, tuko na miaka zingine 20 za kuishi, tuko na miaka zingine 40 kwa wengine wetu. Hii miaka wacha tutunze chama cha baba. Ukiona chama kinakosea mahali, our leaders are reachable. Let us stop tearing the party apart on social media. Tafuta kama chairperson amekukosea, tafuta chairperson mwelezee. Kama party leader amekukosea, tafuta party leader mwelezee. Lakini tusitumike sisi kama vijana, especially the Gen Zs, and I'm speaking to you from the bottom of my heart. Baba is somewhere counting on us. He's not even counting on the current MPs. Hao washapata kiti na ataangalia interest yake. Hao MPs wenye wako kwa chama chetu, mtu akitoka sahi ODM aende chama kingine bado atapewa platform. Lakini mimi na wewe mwenye tumekaa hapa leo hatuna nyumba ingine. Hii ndio nyumba yetu. And so I am calling and I am begging and I am urging you tushikilie hii chama. Hata hao watu wote, viongozi wote wengine wamekaa kwa fence, wengine wameenda. Tuwaonyeshe that bila wao pia bado chama kitasimama kwa sababu ya mimi na wewe. Ya pili, kama chairperson wa Young Captains, tuko na vijana ambao wako universities, kuna wengine wako colleges, kuna wengine wali drop out hawakuweza hata kusoma. Mimi hata nitumie fursa hii leo kuongelesha our experts kwa sababu wako in the ministries. Tafadhali vijana wetu wenye ambao wako universities, let us try to help them to get attachments. Hata si kazi, they just want attachments. Some of them want internships. Na kuna wasichana wengine ambao wanatamani kurudi shule. They walimaliza form 4, mtu haezi kwenda college. If we can now even get support from the party, itusaidie hawa wasichana wetu waweze kupata papers ambao wale wanataka kusoma cosmetology, wanataka kusoma beauty. Let us provide them the support they need. Lastly, mimi Alionya, the granddaughter of Raila Amolo Odinga. And I'm standing here today at Chungwa House to send out a strong warning to all MPs, to all senators, to all governors elected on this